Yeye sema mabadiliko yapo, yatakuja. Mimi nasema hayaji ng'o. Serikali ndio hii. One year tunaoperate, kesho mwaka mmoja tunaoperate. Kwa hivyo njia ya kupata serikali ya kidemokrasi ni uchaguzi. Ukishashindwa, ukiwa declared you have lost, you have lost. Anayekutangaza nani? Tume ya uchaguzi. Ndio mimi nasema yanayosemwa naendelee kusema, mimi nimeshinda kihalali, nimeingia kwenye uchaguzi, wenzangu wamekataa, sisi tumeshinda, full stop. Na aje basi huyo mtu aje aniondoe, sema wewe umekaa hapa illegally, tunakutoa. Let him come and remove me, kama nao huo ubavu wa kikatiba na wa kisheria. Ndio hoja yangu mie, very serious. Yeah. Mimi simzuia asiseme. Moja katika demokrasia ya nchi yetu watu kusema, lakini wasitukane, wasibugudhi kupita mpaka mtu na heshima zake. Kila anataka kusema tu mwenyewe, kuna uhuru wa kusema hapa Zanzibar. Chagua cha kusema, uambie unataka kuambia yenye maana. Mwingine anataka kutazama kama muongo huyo, anaondoka basi. Just like Hyde Park in London pale Speakers Corner, eh? Pale Speakers Corner kila mtu anasema pale. Unafika asubuhi unafunga tai yako, unaweka pama yako, unaweka sanduku, unaparamia, unasema. Unasema pale. Usimtukane Queen. Talk what you want to talk. Don't abuse the people. Usimtukane serikali ile madarakani na kiongozi wao mfalme. Wanakusikiliza pale, ah, big liar basi. Domo jumba ya maneno.